Appreciate sana. Majagi inakuwaje my brother? Hongera sana kwa kazi nzuri.
Ujue mpaka vijana wanaona hivi wanapapatuka, ujue ni kopi, si unajua?
Ukiona wanarukaruka.
Ujue wewe huwezi kuwa mnyama kama hujatokea kwenye unyama, unajua. Kwa hiyo vijana naelewa. Ni sasa mimi mwenyewe najisifia. Yeah, sure.
Sema umemwacha aondoke ndio utambe.
Of course, hapa angejisikia vibaya lakini ndio ukweli. Wewe mwenyewe unajua.
Kweli. Hongera pia kwa kazi nzuri sana.
Shukrani sana mzee wangu.
Wewe ni miongoni mwa madirector ambao umekuwa unawapa nafasi wasanii wakubwa kufanya nao kazi na zimekuwa bora. Lakini zaidi pia nimeona kuna chance unawapa vijana ambao wanakuja na quality unawafanyia inabaki kuwa vile vile. Ni vijana wanakuja na hela sawa na hawa mabrother, ama kuna jinsi unaona I need to support these guys?
Okay, kwa kusema budget sawa haiwezi kuwa sawa, wewe mwenyewe unafahamu. Vijana wanajitafuta, wanajitafuta na mara nyingi sisi director ambao tunaamua kwa support vijana huaga tunaangalia kwanza ubora wa audio yake. Yaani unaona okay, huyu mtu ana kipaji na ana audio kubwa, kwa hiyo tunaweza tukamsupport kwa kufanya chupa ambayo kwa bajeti yake, na muda mwingine ukaongeza sana skills zako na mpaka ukaongeza hela mfukoni ukafanya ile video iwe kali ili tusipishanishe, sio unafahamu. Lakini kwa wasanii tunawasupport wawe vile, kwa sababu tunaamini watu wengine wakiwaona kwenye quality ile wanaweza wakawekeza na wasanii hao wakawa wakubwa, na tumefanya hivyo mara nyingi mpaka leo kuna wasanii wengi wakubwa, lakini tulianza nao from scratch, hawana chochote. Tuliwekeza akili na baadhi tulicho nacho.
Na sasa hivi wakija wanatoa hela.
Akija sasa hivi wana hela nyingi. Mfano tulianza na Kusa from scratch huko, you understand? Alikuwa Tawa, umeona, Mabantu, Kayumba, you understand?
Tawa pia.
Dayo, umeona mtu kama Dayo, I mean, I'm so proud. Na unakuta nilianza na Dayo, yani Dayo ni mtu ambaye alikuwa anakuja nyumbani kwangu, yani hata tunajadili kuhusu muziki ni jinsi gani tunapushiana mpaka nauli unampa, you understand? Video tunaanza kushoot hamna budget yote. Lakini sasa hivi Dayo akija anakuja na millions of money.
Na kwanza amekuja na mpira mpya.
Mpira mpya afu mamilioni, afu anakuambia bro, sikusifii bure na kusifia na hela. Kwa hiyo ni proud kwa wasanii ambao wamefanya hivyo, na mimi nakuwa proud kwa support na kuona wanafika sehemu. Sure.
Hongera sana. Kazi nzuri sana unafanya, especially hiyo ya kusupport vijana licha ya kwamba budget zao zinakuwa nini. Nikumbushe challenge moja noma sana umewahi kukutana nao ukiwa location.
Challenge ni nyingi, challenge nyingi sana kwa sababu kwa video zetu za Kitanzania tunakosa sana budget ambayo inaweza kukufanya ukawa flexible kufanya vitu vingi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unakuwa mmepanga budget fulani, msanii anashindwa kwanza kuikizi ile budget mlioipanga. Kwa hiyo mnaanza kushushana. Yaani kile mlichokiongea bana, kile ulikiongea lakini hatutafika, mnaanza kushushana.
Sasa ulisema Scania, sasa pale kwenye ile Scania kwa nini tutafute tu container?
Hiyo ndo challenge moja kubwa sana ya industry yetu kwamba tunachotamani huaga tunashushana. Kwa hiyo kinachopatikana kile ndo mnaenda kukifanyia video, kitu ambacho kinakuwa ni kibaya. Kwa hiyo zinatokea challenge nyingi ambazo kuna vitu unavitamani unaanza kuvifanya mbadala wa kile kitu unachokitamani. Unaanza kuona sasa hii video inafanyika kutokana na tulichonacho, sio kile tulichokipanga. Hizo ndo challenge kubwa tunazokutana nazo. Yeah.
Na hongereni pia, mnajitahidi sana kuzifanya ziwe sawa. Nafahamu kama director kuna videos bongo unazitazama na unakwazika.
Ndio, nyingi sana.
Unaweza kuzikumbuka hata tatu?
Kuzikumbuka au kumention hapana, kwa sababu naamini ni uwezo wao wa kufikiria na ndo walipofika hapo, na siwezi jua nyuma kulikuwa na nini. Lakini ziko video zina disappoint na unajiuliza okay, kwenye hii video kulikuwepo na watu nyuma, watu walijadiliana, watu waliona. Lakini naelewa kwenye industry yetu kunakuwa na changamoto nyingi nyingi, kuna industry inapokuwa ambazo unazielewa, zingine zinakuwepo kwa wasanii, zingine zinakuwepo kwa directors. Kwa hiyo cha msingi tu ni kupeana warning au kupeana onyo kwamba kwa mtu yoyote, hasa kwa msanii, hasa kwa director, kwamba hizi video zinaenda mbali na zinatufikisha mbali na zinakuza industry yetu. Tunapopata nafasi ya kufanya kitu tufanye kama kesho kuna watu wengine watakitazama na watajifunza kuhusu hiko. Yeah, sure.
Una make sense sana. Kuna msanii umewahi kumcheki kwa bwana mkubwa? Ah, hii video bora ungenipa mimi nikushutie bure.
Kumcheki msanii kutafuta video mimi sijawahi.
Ah, ile kwamba umeiona video yake ile ilikuwa pwa.
Ipogi wasanii unakuta amekupa script. Yaani wasanii wa Bongo amekupa script. Bana tunafanya tunafanya tunafanya, okay. So na wewe amekupa video tu, bana hii audio tunataka tufanye video. So unaanza kutengeneza script, unampa na script. Kesho Unakuta ile video imeshutiwa na director mwingine alafu ametumia script yako, you understand? Alafu script hawajaifanyia vile ambavyo mimi nataka, unajua. Kwa hiyo unakuwa disappointed sometime, unakuta huwezi kusema, lakini unakuwa disappointed why? Yani bora sasa hata tungeshirikiana. Lakini kuna madirector wengine very nice, yani video anataka kufanya na kushirikisha bana na audio fulani, Majagi, najua mimi ndo nimepewa kama director, lakini naomba mawazo yako, na tunafanya, nishafanya hivyo mara nyingi sana. Yeah.
Majagi, ili itabidi nikuulize, watoto wa kike wanasema wakiwa ma video vixen, ma director mna deal nao, wakiwa wasanii mna deal nao, yani kila sehemu mna deal nao. Ni kweli kwamba madada zetu wakishamaliza kideo lazima waelekewe maelekezo wapi Sinza tuondoke?
So huo sio lazima, hiyo sio lazima, lakini zinaweza zikatokea, sio tu nisikilize, zinaweza zikatokea sio tu kwenye music video, lakini popote tu pale kwenye ushawishi wa hivyo vitu, you understand?
Ila zinatokea.
Kuna watu wana tabia hizo za kupenda wanawake, kuna watu wana tabia hizo za kuwavutia wanaume, you understand? Kwa hiyo wanapokutana pamoja kunaweza kuwa na mazingira hayo ya kusababisha kwamba tukimaliza kazi tunaondoka ondoka oya oya.
Ngoja nikugombanishe na watu. Wewe una uhakika hakuna video vixen umewahi bwana, ili script nikupe tuishi? Hakuna
Hakuna. Yaani huo kwanza ni ushamba wa mwisho. Kutafuta aina ya mahusiano kwa sababu ya mtu kumtishia kuwa na video au script, ushamba wa mwisho. Mimi binafsi siwezi, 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 siwezi kabisa.
kabisa.
Sijajua kwa wenzangu, lakini labda
Au ndo sababu haufanyi pia sana, au ndo sababu haufanyi video nyingi za mastaa wa kike?
sio kweli. Basi tu sipataki video nyingi za Master Kiki. Labda wakina Forex labda ndo wana sifa hizo, labda sijui. Sababu madirector vijana hawa, lakini kwa sisi ambao tumeanza muda hatuwezi kutumia mapenzi kwenye videos. Yeah, sio kweli.
Kama director pia nafahamu una targets zako. 2025 targets nini?
Target kwanza ni kuzidi kufanya video zetu ziwe na ishara. Yaani inamaanisha mtu akitazama video zetu ajue hii ni video kutoka Tanzania ama video kutoka Swahili Peoples. Sio, unaelewa? Yaani tuwe tuna ishara zetu ndani ya video zetu. Hilo ndo la kwanza ambalo tunapigana nalo. Lakini kitu cha pili ambacho tunapigana nacho, kuzipush hizi video zetu za Kiswahili zenye quality kubwa kufika international. Hiyo tunapush zaidi, na mimi mwenyewe napush zaidi. Lakini kitu cha tatu ambacho nakiongea leo hapa, nina mpango rasmi wa connect waongozaji wa video wa Kitanzania wote, tukawa na chama kimoja, tukawa na sauti moja, tukawa na jukwaa moja, tukapiga stori zetu, tukasaidiana mambo ndani ya video na nje ya video, tukapushiana vitu ndani ya video na nje ya video.
Hivi kumbe hamnaga umoja?
Hatunaga huo umoja rasmi, lakini mimi natamani kuanzisha jukwaa rasmi ambalo naliongea hapa. Natamani kuanzisha jukwaa rasmi. Haina maana kwamba mimi ndo nitakuwa kiongozi, lakini ina maana kwamba nimeleta mezani kwamba tunaweza tukaanzisha jukwaa la madirectors wa video Tanzania ambao tunaweza tukakaa sehemu moja, tukashare mawazo kwenye video, tukashare mawazo nje ya video kwenye maisha ya kawaida. Yeah.
Hongera sana.
Shukrani.
Chochote unatamani kumalizia mzee mwenzangu nikuache?
Okay, natamani kumalizia kwamba Malkia wa Nguvu ni kitu kimuhimu sana. Mmejua sana kuwapush wanawake wengi ambao wanafika mbali na wanaenda mbali. Hata Clouds ni sehemu ambayo imewatoa wanawake wengi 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 nguru. Umeelewa? Wanawake wengi ambao wamefanya makubwa wanatokea Clouds. Kwa hiyo nyie ni kitovu cha kumnyanyua mwanamke, mnamtoa mwanamke kutoka chini mpaka kufika kubwa. Kwa hiyo Malkia wa Nguvu ni sehemu ambayo tunapaswa tuisupport na tuiombee iendelee.